Leo katika Uislamu sio ajabu kuona makundi yako mengi sana. Waislamu hao hao ambao wanasoma Qur'ani, wanasoma kabisa Qur'ani. Ukienda katika Suratu Al-Imran aya nambari 105, Allah ametoa onyo kali kwa Waislamu kuacha kujihusisha na makundi. Tena akatugea mfano. Allah anasemaje? Wala msiwe kama wale waliokhitilafiana baada ya kuwajia hoja zilizo wazi. Hakika mkiwa hivyo adhabu yenu itakuwa ni kali na chungu sana. Lakini si ajabu kuona leo Waislamu, si ni Muislamu Salafi, ni Muislamu Ibadhi, ni Muislamu huyo Kadiria, ni Muislamu huyo Shafi, ni Muislamu huyo si, na mengine mengi nyinyi mnayajua huko. Najiuliza, sisi tunaisoma Qur'ani? Kipi cha kukifuata? Watu wamerejea kwenye mahadithi si nini? Ndugu zangu, hadithi haiwezi kuirekebisha Qur'ani katu, abadan. Hakuna hadithi inaweza kuirekebisha Qur'ani. Hadithi yoyote unayoona wewe kwamba ipo unaijua, ifanyie kipimo, na kipimo hicho ifanye Qur'ani kuwa ndio usuluhishi wa ile, yani sosi ya kukupa wewe uthibitisho wa ile hadithi. Kitendo cha kuihama Qur'ani katika hizi akhiru zaman kimepelekea watu kuingia makosani. Allah ametoa tahadhari pale kwenye Suratul Imran aya nambari 5. Katoa tahadhari, wala msiwe kama hao waliokhitilafiana huko nyuma wakafanya makundi katika dini yao. Waliokhitilafiana huko nyuma huko, hao waliokhitilafiana ni wapi? Waliokhitilafiana walikuwa ni Bani Israel, ndio wanazungumziwa hapa. Bani Israel ndio waliokhitilafiana wakapatikana hapo magrupu. Ahlul kitabu nao ndio hao hao Bani Israel, baadaye wakaja kuwa na mfarakano, pakapatikana Mayahudi, Manaswara na Masabai na mengineo mengi, walihitilafiana. Sasa sisi leo tulioletwa baada yao tena tunahitilafiana. Lakini pia rejea katika aya nyingine ambayo Allah anakataza, yaani anaashiria kukataza, ambayo inaendana na aya hii ya Suratul Imran aya nambari 105. Rejea katika Suratul An'am katika aya nambari 59. Allah anasemaje? Hakika wale walioigawa dini yao na kuifanya makundi makundi, wewe mtume huna uhusiano nao wowote, shauri yao ipo kwa Mwenyezi Mungu. Asa hii ahadi ya shauri yao ndio inakuja kutolewa majibu na hii aya hii ya 105 katika Suratul Imran, kwamba kuwa na makundi makundi hakuna kheri zaidi, kuna adhabu ambayo Allah ameandaa kwa ajili ya kuadhibu waliofanya ikhtilafu na kuweka makundi katika dini. Lakini hii Waislamu hawaioni, hii wasomi wa fiqh hawaioni. Leo tumekuwa ni wafuasi wa kufuata hadithi. Qur'ani tumeihama, tumeiweka pending. Qur'an tumeihama, tumeiweka pending. Mwisho wa siku nini tunakifanya? Endeleeni kushika hayo magumu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wazi kabisa, inakufaeni, pendeleeni, shikamaneni na kujiiteni majina ambayo Allah amekuiteni kwayo. Majina gani? Mara zote kwenye Qur'ani Allah ametuitaje sisi? Hakuna sehemu Allah anasema ya ayuha salafi, ya ayuha ibadhi, ya ayuha qadiria. Hajaita hayo majina. Allah ametuita enyi waja wangu. Mtume anasema jiiteni kwa majina ambayo Allah amekuiteni kwayo. Muislamu, muumini, mja wa Allah. Hayo ndio majina ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema tujiite kwayo. Lakini sisi leo tumehama, hatumfuati hata mtume mwenyewe. Moja katika hadithi maarufu sana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zitawajia watu zama ambazo hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani ila maneno ambayo hayafanyiwi kazi. Watu wataihama Qur'ani, watakuwa haifanyii kazi. Lakini pia kaendelea kwa kusema hakuna kitakachobaki katika Uislamu isipokuwa jina. Uislamu kwa maana Uislamu wenyewe unapokuwepo eneo la mtu, Yani mtu hatakuwa na ule Uislamu wa kuishi ndani ya moyo wake, utakuwa ni Uislamu jina tu, lakini ndani ya roho yake ni mchafu, ana matusi, lugha kali kali, chuki chuki, fanya uhasama, fitna. Yani ndio mtu wa hivyo, ni Muislamu ila ni Muislamu jina. Sasa wewe unayenisikiliza, hebu niambie, wewe Muislamu yupo saizi au alikuwepo enzi za Mtume? Jibu utalipata, tunaye saizi. Yani saizi ndio tunaye Muislamu. Ni Muislamu huyo, lakini anatukana baba, ana matusi, ana chuki iliyojaa kiasi kwamba ukimwacha kidogo anakufa, na chuki lake ambalo limejaa kwenye koo lake na kifua chake. Hata hapa tunaongea natamani anitukane. Tukana baba, tumalizie. Kwa hivyo huyu Muislamu jina ndio tunaye leo hii. Lakini akaendelea kusema watu wa kipindi hicho watakuwa na misikiti mizuri inayotaradad, inayong'ara, lakini ndani ya misikiti hiyo hakutokuwa na uongofu, hakutokuwa na imani. Watu ambao tuna misikiti mizuri sana ni sisi wa leo. Ndani ya misikiti yetu kumepambwa, lakini ndani ya misikiti hiyo uongofu hakuna, imani haipo, tauhidi haipo. Tauhidi ya ukweli leo misikiti yenyewe hii haifundishwi, na walioko pia si ajabu kuona wakifarakana, mara viongozi wanafarakana, miugomvi kibao, mara mpaka waumini wanachanganyikiwa, maamuma wanachanganyikiwa, maamuma wanakuwa hawaelewi nini wafanye, hakuna unyofu, uongofu haupo. Lakini akamaliza kwa kusema maulamaa wa kipindi hicho ndio watakuwa watu waovu zaidi katika ardhi, kutoka kwao fitna fitna zitatoka kwao, na fitna hizo ambazo wao watazianzisha zitawarudia wao wenyewe. Fitna pekee kubwa ambayo tunaishuhudia mpaka leo ni hii ya makundi. Dajjal kawin katika hichi kipengele. Kwa ndugu zangu, baki na kundi lako, kuwa sijui Salafi, kuwa sijui Kadiria, kuwa sijui Ibadhi, kuwa sijui Shia, kuwa sijui nini, sijui mengineo unayojua wewe, lakini tambua Allah ametahadharisha na ameonya kuwa katika itikadi kama hiyo. Tunapaswa kujiita kwa majina ambayo Allah ametuita kwayo, nayo ni muumini, Muislamu, muumini, mja wa Allah. Basi upaswi kujipachika mengine. Isome Qur'ani, soma sunna, hadithi, lakini make sure kila hadithi unayoisoma ukiona inaenda kinyume na Qur'ani itupe, kwa sababu sasa hivi tumewekewa fitna. Vitabu vya hadithi nyingi vimechakachuliwa, zimeletwa hadithi ambazo hazina uhalisia wa kwenye Qur'an. Na lengo ni nini? Lengo ni kutofarakanisha kama ambavyo tunafarakana kwa sasa. Wewe ukifuatilia utagundua ugomvi wa Waislamu haupo kwenye Qur'ani. Ugomvi wa Waislamu haupo kwenye aya za Qur'ani. Ugomvi wa Waislamu upo kwenye hadithi. Upo kwenye hadithi. Ukitaka Muislamu umfahamishe kwamba makundi hayafai katika dini, ukampeleka kwenye kitabu cha hadithi. Atakujia na kitabu chake hapa na yeye kinachoelezea makundi yalikuwepo wakati wa Mtume. Lakini kwenye Qur'ani hawezi kukuletea huo upuzi. Qur'ani ishakataza uwepo makundi. Sasa wewe shika, kamata, tutakutana. Wenyewe wanasema shika si nini, tutakutana kwao huko huko. Sasa wewe ambaye unaendelea kushikamana, shikamana nayo, lakini tambua kwamba hadithi sasa hivi vitabu vingi vya hadithi hivi maimamu wetu, kuna hadithi zimewekwa zimechakachuliwa kwa ajili ya kuweza kutufarakanisha. Zipo nyingi sana ambazo zinaenda kinyume na Qur'an, nyingi sana. Tulitolea mfano mojawapo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa binti wa miaka 6, nyingi sana. Kwa hivyo kuna mengi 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 ambayo hayana uhalisia, yamo katika vitabu vya hadithi. Ukisema leo waletee uwekee Waislamu wakataze maulidi hapa, patatokea kundi ambalo linakataa, linasema maulidi ni bida, lakini patakuja kundi ambalo linasema maulidi yanafaa. Pia patakuja kundi ukisema uweke khitima kwa maiti kwenye kumsomea Qur'ani kaburini, patakuja kundi hapa na hadithi kwamba hizi hadithi zinajuzisha tukio hili na hizi hadithi zinaharamisha tukio hili. Kwa hivyo ni tafarani, ndugu zangu, tubaki na Qur'ani, ndiyo ambayo Allah ameahidi kuilinda na hakuna atakayeweza kutia maneno yake akafanikiwa. Qur'ani imenyoka, tumche Allah, tuombe Allah tujalie nuru tuweze kuisoma na kuielewa ili tupate kufanikiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.